Kwenye taarifa nyingine inayofungamana na hiyo, watetezi wa haki za watoto katika kaunti ya Kwale wanaitaka idara ya mahakama kuiga mfano wa mahakama ya Msambweni katika kutatua kesi za dhulma kwa watoto bila kuchelewa. Wanasema kesi zinazohusisha dhulma dhidi ya watoto zinafaa kutatuliwa haraka ili kuhakikisha wahusika wanapata haki. Kulingana na wao, kesi nyingi za watoto kudhulumiwa huchukua muda mrefu kuamuliwa na mahakama huku ushahidi ukipotea. Akiongea katika wakati wa sherehe za mwezi wa huduma kwa watoto katika mahakama za Kenya, hakimu mkazi wa mahakama ya Msambweni Joy Mutimba amesema anatumia mbinu ya kuzingatia watoto katika shughuli zao.
Anaharakisha kutaka zile zinaitwa ule ushahidi uweze kufika mara moja katika ofisi ya DPP. So ni vizuri pia wale wengine pia waige mfano kama wa Msambweni Law Court.
So as Msambweni Law Court, tunaweza sema one of the things we've done is that kama mtoto ni offender ama witness, we close the court. Other members of the public hawafai kuwa hapo unless wako connected na hiyo kesi. Pia tunajaribu kutumia language rahisi na watoto. Tunatumia the simplest language. Kama wanataka kuongea Kiswahili, tuongea Kiswahili. Kama wanataka kuongea Kidurumadigo, tuko na translators.
Na sana sisi kama watoto wa kike tulikuwa tukinyanyaswa, tukinyimwa haki zetu za kimsingi kama wasichana. Kwa mfano kama haki za kuongoza, za kupeana maoni ama za kutoa uamuzi. Kupitia mradi wa She Leads wametuelimisha, wakatufanya tunajitambua na wakaelimisha pia jamii, kumaanisha haki sawa kwa mtoto wa kisichana na mtoto wa kiume.
Tukisalia kwenye hilo, wito dhidi ya